Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu. Ndugu zangu, ukarimu ni kati ya tunu ambazo zinavutia. Karibu kila mtu anapenda kuishi na mtu mkarimu. Karibu kila mtu anapenda kuwa rafiki na mtu mkarimu. Au karibu kila mtu anapenda mtu ambaye ana tabia ya ukarimu. Ukarimu ni tabia, ni tunu ambayo inavutia sana. Inawezekana hata mara kadhaa sisi, mimi na wewe, tumefanya matendo ya ukarimu. Inawezekana hata kuna watu ambao unawafahamu, majina yao yakitajwa tu wanahusianishwa na ukarimu moja kwa moja. Sasa leo nataka kuzungumza juu ya aina tatu za ukarimu. Aina ya kwanza ya ukarimu ni pale ambapo mtu anatenda wema au anatenda ukarimu, halafu anatarajia malipo ya namna fulani ile, au kurudishiwa ukarimu ule kwa namna fulani. Unafanya tendo la ukarimu, unatarajia kushukuriwa. Unafanya tendo la ukarimu, unatarajia kuambiwa asante. Unafanya tendo la ukarimu, unatarajia kupigiwa makofi. Unatenda tendo la ukarimu, unatarajia labda kukumbukwa. Unafanya tendo la ukarimu, unatarajia labda kupigwa picha au hata kuchukuliwa video clip, labda hata irushwa kwenye vyombo vya habari au labda irushwa kwenye mitandao ya kijamii. Yaani kwa namna yoyote ile unataka watu wajue kwamba umefanya moja, umefanya mbili, umefanya tatu. Au unafanya ukarimu huku ukiwa umekwisha kucalculate, umekwisha kupiga faida, hesabu ya faida. Labda utapata faida mara tatu au mara nne au mara tano ya hicho ulichokifanya. Na inapotokea umefanya huo wema au huo ukarimu, alafu hakuna aliyekushukuru au hakuna aliyekupigia makofi au hujawa appreciated ulivyotaka kwa namna yoyote ile, unajisikia vibaya. Wakati mwingine unachukia au hata unazira kuwasaidia wengine wakati mwingine. Kwa nini unafanya hivyo? Ni kwa sababu unaona matarajio yako hayajafikiwa. Sasa ndugu yangu, huo ni ukarimu wa kiwango cha hali ya chini kabisa. Kiwango cha hali ya chini. Aina ya pili ya ukarimu ni ule ukarimu ambapo mtu anafanya jambo jema au la ukarimu, alafu hatarajii malipo yoyote, hatarajii malipo kabisa. Mtu anatenda wema kwa sababu anaona ni wajibu wake kutenda mema kama mtoto wa Mungu. Na hapa ni pale ambapo ndugu zangu unatenda wema au ukarimu kwa watu ambao kwa kweli hawawezi kukulipa kwa namna yoyote ile. Kwa mfano tu, unamsaidia labda stranger au unamsaidia mtu ambaye usiyemjua, unamsaidia mtu asiyejulikana. Kwa mfano, unapita mahali, unasikia labda kuna shirika au kuna watu wanahusika na misaada, kwamba wanakusanya misaada mbalimbali, wanapeleka kwa wahanga maeneo ambayo hata huyafahamu au hujawahi kufika, hata huwafahamu au wanaowapelekea. Kwa hiyo una uhakika hapo hakutakuwepo na ambaye atakwambia asante, hakutakuwepo na ambaye atakupigia makofi. Lakini pamoja na hayo bado unakuwa tayari kupeleka msaada, unakuwa tayari kusaidia. Kwa nini? Kwa sababu dhamira yako haikuwa kutengeneza jina, dhamira yako haikuwa kupigiwa makofi, dhamira yako haikuwa kutangazwa, dhamira yako haikuwa kuitwa mheshimiwa kila mahali. Sasa huu ndio ukarimu wa kiwango cha juu, kwa sababu unasukumwa na upendo wa Mungu. Aina ya tatu ya ukarimu ni pale ambapo unatenda wema au unatenda ukarimu, lakini ule wema au ule ukarimu unakuingiza kwenye matatizo au unakuingiza matatani au unakuletea shida. Lakini pamoja na hayo huachi kutenda wema. Na sio kwamba hujui kwamba huo wema utakuingiza kwenye matatizo, unajua. Lakini unafanya huo wema au ukijua kabisa kwamba kuna matatizo yako mbele yangu kwa sababu ya huu wema niliofanya, lakini bado huachi. Kwa nini huachi? Huachi kwa sababu umeweka kwenye mizani, umepima uzito wa wema uliofanya na uzito wa matatizo au changamoto itakayojitokeza. Na baada ya kuweka kwenye mizani, baada ya kupima, unaona uzito mkubwa au unaona umuhimu mkubwa wa kusaidia au faida ya kusaidia ni kubwa. Msaada utakaotoa, wema utakaotoa una umuhimu zaidi na ni mzito zaidi kuliko changamoto utakayokumbana nayo. Kwa mfano, katika somo la Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 11 tunasoma pale habari ya Yesu ya kumponya mtu aliyekuwa na mkono uliokuwa umepooza. Na tunaambiwa hii ilikuwa ni siku ya Sabato. Aliingia katika sinagogi akafundisha, na kule ndani kulikuwa na mtu mwenye mkono uliopooza. Na tunaambiwa waandishi na Mafarisayo walikuwepo pale wakimvizia waone kwamba ataponya siku ya Sabato kusudi wapate neno la kumshitaki. Lakini yeye akitambua mawazo yao akamwambia yule mwenye mkono uliopooza, ondoka mwanangu, simama hapo katikati. Akaondoka yule mtu akasimama katikati yao. Yesu akawauliza, na wauliza, je, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuangamiza? Alafu akawakazia macho pande zote, akamwambia yule mtu aliyekuwa amepoza, nyosha mkono wako. Akanyosha mkono wake na akawa mzima muda ule ule. Sasa hebu fikiria hapa, hawa waandishi na Mafarisayo wanamvizia Yesu, wanamsubiri afanye jambo jema la kuponya ili wapate sababu ya kumshitaki, wapate sababu ya kumuingiza matatizoni. Sasa cha kujifunza hapa ndugu zangu ni kwamba Yesu alijua hilo, lakini hakuacha kutenda wema kwa sababu kwamba ataingia kwenye matatizo. Alitenda wema akijua fika linalokwenda kumpata ni nini. Ndugu zangu, kumbuka hili kwamba Yesu hakumponya yule mtu akitarajia kuambiwa asante. Yesu hakumponya yule mtu akitarajia kupigiwa makofi. Yesu hakumponya yule mtu akitarajiwa kushukuriwa au kuwa appreciated kwa namna yoyote ile. Hapana. Alitenda jambo jema pamoja na kuwa alifahamu fika kwamba ataingia kwenye matatizo kwa sababu tu ya huo wema wake. Ndugu zangu, kumbuka maandiko yanatuambia kwamba muda huo huo wakati Yesu anatenda huo wema, waandishi na Mafarisayo walijaa chuki sana. Wakaanza kupanga mbinu za kufanya maisha ya Yesu yawe magumu sana. Ndugu zangu, inawezekana kabisa hata wewe kuna nyakati ambazo katika maisha yako labda ulifanya jambo jema au jambo la ukarimu kabisa ambalo huenda hakuna mtu aliyethamini, au pia labda inawezekana halikupokelewa vizuri, au labda halikutafsiriwa vizuri, au labda lilikuletea shida au matatizo. Swali ninalotaka kukuuliza ni je, umeacha? Umeacha kutenda wema kwa sababu ulikutana na matatizo? Umeacha kutenda wema kwa sababu ulichokifanya kilikuletea matatizo? Kwa sababu hakikupokelewa vizuri, hakikutafsiriwa vizuri? Je, umekatishwa tamaa na hiyo hali? Sasa kama umekata tamaa au kama umeacha kutenda wema kwa sababu wema wako haukupokelewa vema au wema wako ulikuingiza kwenye changamoto, ninakushauri jambo moja. Rudi ujifunze kwa Yesu na ujiulize swali hili. Hivi ni nini kilikuwa nyuma ya ukarimu wako? Sasa kama kilichokuwa nyuma ya ukarimu wako ni upendo wa Mungu, ninakuomba songa mbele. Kumbuka, Yesu hakunyamazishwa na maneno ya watu. Yesu hakunyamazishwa na matisho ya Mafarisayo. Yesu hakunyamazishwa na matisho ya wale waandishi. Mtume Paulo anatufundisha kuwa tusitende wema kwa ajili ya watu au kwa ajili yetu, bali tutende wema kwa ajili ya Bwana. Kumbuka jambo moja, tunampenda Mungu kwa kuwapenda wengine. Tunamtumikia Mungu kwa kuwatumikia wengine. Lakini labda nikupe angalisho hili moja, ufahamu hili. Sio wakati wote ukarimu unaotenda utakuletea marafiki.
Kuna nyakati ukarimu unaotenda, kuna wakati wema unaotenda utakuletea maadui pia. Kuna wakati wema na ukarimu unaotenda utakuletea mateso na changamoto nyingi. Lakini kumbuka nyakati zote, ndugu zangu, kwamba kumshukuru Mungu kwa sababu katika nyakati hizo unapotenda mema unapata mateso. Mshukuru Mungu kwa sababu unajua fika Yesu alivyojisikia. Unashirikishwa Yesu alichokutana nacho. Kwa hiyo songa mbele. Usiache kuwa mkarimu kwa sababu ya changamoto. Yesu hakuacha. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Fuatana nami katika video zinazofuata. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, ninakualika unaweza kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma fundisho lingine uweze kupata notification kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Na ninakushauri pia na ninakuomba kama unaweza kutuma huu ujumbe kusambaza kwa ndugu jamaa na marafiki, ili wapate kupata ujumbe huu na waweze kupata msaada. Mungu awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.